Mpenja TV, mimi naitwa Tom Machupa, karibu hapa Mpenja TV. Leo tuko na mwenyekiti wa wasemaji barani Afrika, Ally Shaban Kamwe. Kwa hivi siku za karibuni amekuwa akiitwa Prince Clatous Kipakamwe.
Yes.
Mwenyekiti, nimepatia?
Umepatia?
Niko vizuri kabisa.
Uko vizuri kabisa, umelitamka jina vizuri kabisa. Prince Clatous Ki Pakamwe.
Hatutegemei ongezeko kidogo la jina?
Hapana, nimelifunga hapo. Kama nitaongeza mbele basi ni wajukuu na vitukuu. Kina Abuya hapo atakuja, kina friji bovu hili.
Hatari, utaka kushusha shusha tu.
Tena tu Abuya nikataka nitamke na wengine. Ndugu yangu, utamalizia jina langu usajili ukifungwa. Usiniingize kwenye mtego kijana.
Tarehe 10 wakati tuko pale Coco Beach, wakati unazungumza na waandishi wa habari, ulisema tarehe 12 Ijumaa huenda mkawa mmemaliza na mmekamilisha kutangaza sajili yenu yote. Je, mmeshafunga zoezi la kutangaza wale mliowasajili ama tutegemee jingine?
Zoezi la usajili limeshafungwa, kutangazwa ndo bado. Tunaangalia pia kwenye biashara yetu ni wakati gani sahihi tukimtangaza mtu tunakuwa na faida naye. Sasa hivi hatufanyi vitu tu kwa kurupuka, tunafanya vitu kwa kuangalia pia in return tuna benefit kitu gani. Timu endelea na mazoezi, players wetu wote wapo, lakini announcement zao tumezipanga vizuri kwa mchakato wake mwingine mzuri zaidi.
Katika ambao wachezaji watatangazwa sasa, kama ulivyosema kwamba sajili zimefungwa, ni tutegemee wa kimataifa ama wa ndani? Kwa sababu tukiangalia idadi kimataifa kama wanaelekea kukamilika hivi na bado hamjatoa thank you yoyote ya kuona nani anatoka nani anaingia.
Thank you tunazitoa kwenye platform yetu nyingine sasa hivi ya habari inaitwa Yanga Habari. Mwanachama akijiunga pale kodi ile ya 1 nyota 149 nyota 40 reli, unajiunga na Yanga Habari unapata hizo habari. Kwa hiyo thank you tumezipeleka kule. Na huku kwenye application tunaleta habari za kuongeza mikataba na habari za usajili mpya. Kwa hiyo sajili bado tutazitangaza. Kujibu swali lako la msingi, bado wako wachezaji wa kimataifa na wako wachezaji pia wa ndani ambao tutawaongeza.
Kwa nini thank you mmeamua kuzificha kule? Ni sababu za kibiashara ama mmeamua tu kuweka utofauti?
Tulifanya tathmini yetu tukagundua hizi thank you tunazozitoa, hizi thank you hizi zina faida na hasara yake. Na tukapima tukaona hasara ni kubwa zaidi kwa club na kwa mchezaji kuliko faida yake. Faida ni moja tu, taarifa kwa umma. Ndio ilikuwa faida yake, watu wapate kujua. Lakini namna tulivyokuwa tunazitreat hizi thank you, unazitengenezea hype, yaani unawaambia watu wakutane saa 4 usiku. Watu wako na pressure, wako excited kujua habari ya club, unakuja kumwacha mtu. Kwa hiyo zile hasira za mtu kusubiri anakwenda kuzitoa kwa mchezaji. Sasa mchezaji ana maisha mengine. Club nyingine anataka imsajili na angalia engagement ya watu, watu wanasema vibaya. Kumbe ni hasira tu za kuwaweka mpaka usiku. Unamharibia pia na career yake au maisha yake mengine huyo mchezaji. Lakini pia kwenye mitandao ya club unaleta negative engagement ambayo haina ulazima. Negative engagement, watu wanajiengage na vitu negative muda wote. Kwa tukasema hakuna haja ya kuentertain thank you, tusitengenezee mfumo wake, habari zitoke. Kama watu wanataka tu kujua, yes, watu walipie wajue huko basi. Lakini huku kwenye hype na kila kitu, let's make business, na watu wakipata habari hiyo wafurahi kweli kweli.
Ali, tukisalia hapo hapo kwenye usajili, tunajua klabu yoyote duniani inasajili kwa mujibu wa ripoti ya mwalimu. Je, mpaka sasa ripoti ya mwalimu Gamondi kwa 100% mmeikamilisha yale aliyoyahitaji kwa ajili ya msimu mpya unaokuja?
Yes, tumeshakamilisha 100% na ndio maana nimekuambia tumeshafunga mambo ya usajili, bado kutambulisha. Kufunga maana yake kile ambacho mwalimu alikihitaji tumeshakifanikisha na tupo tayari sasa kujiandaa na huu msimu unaokuja wa 24-25 inshallah.
Leo kwenye mkutano wako na waandishi wa habari umezungumzia ratiba ya safari. Yes. Na awali kulikuwa tuna taarifa ya mechi dhidi ya Kaizer Chiefs, lakini leo kuna mengine yameongezeka. Leo mnaenda kukibonda hadi na wataalamu kutoka Ujerumani. Labda hebu tuambie mialiko hii mlivyoipokea nyinyi kama uongozi, lipi la kwanza ambalo mlilifikiria?
Tumepokea mialiko mingi kweli kweli. Tumepokea mialiko ndani ya Afrika na nje ya bara la Afrika. Tumepokea mialiko mingi na tulikuwa tunafanya tathmini yetu kwanza kujua tunakwenda wapi, Tunacheza na nani na kama club tuta benefit kitu gani kimpira, kibiashara na kimahusiano kwenye hiyo mialiko. Tulikuwa na mialiko Europe, mialiko Asia, tournament hizi za pre-season tulikuwa tumealikwa. Kwanza shekhe, kule huwezi kualikwa kama wewe ni mvunja kuni. Kama timu yako ni ya kuungaunga, timu ya hovyo, huwezi kupewa mwaliko uende ukacheze.
Ally, ukisema vunja kuni unamaanisha nini Ally?
Timu kubwa zote huwa zinakutana kwenye tournament za pre-season. Fuatilia ndugu yangu, fuatilia kwenye football duniani utapata kuelewa. Kwa sisi ukialiwa kama hivi, maana yake anayekualika analipia kila kitu 100%. Unaenda kushiriki. Sasa huwezi kulipiwa ukawa ni oya oya au mvunja kuni kule. Unapeleka kitu gani? Wenyewe pia wanajiuliza huyu analeta thamani gani kwenye haya mashindano? Na ndio maana unaalikwa. Kwa hiyo sisi kupokea mialiko mingi, number 1 tuliona thamani yetu imepanda na watu wanahitaji kujiengage na brand ya Young Africans. Namba 2, kama club tunapima tunakwenda wapi. Twende Europe, muda wa safari kutoka hapa kwenda Europe, hali ya hewa iko vipi, tunarudi muda gani, ligi huku inaanza lini, mashindano ya kimataifa yanaanza lini, tunakwenda kucheza na nani huko Europe, unaelewa? Sasa angalia kwa mfano hii Mpumalanga tunavyokwenda Afrika Kusini. Timu ya Bundesliga Augsburg, nazungumza timu ya ligi kuu nchini Ujerumani Augsburg, inakuja Afrika Kusini kwenye kempi yake, inashiriki pia haya mashindano ya Mpumalanga na Young Africans tumealikwa. Na hawa Augsburg kwenye makubaliano yao na TS Galaxy ambao ndio waandaaji wa hii tournament, waliwaambia kabisa, sisi tunakuja Afrika, basi ni timu gani ambayo hapo Afrika inaweza kutupa changamoto kama ambayo tunaipata kwa Bayern Munich huko? Ni timu gani inaweza kutupa changamoto kama Dortmund unavyotupa changamoto huko? Tunataka mtafutie timu ambayo ikija tutapishana nao, sio watu wa kupaki basi. Tuleteni watu wa mpira ambao tutapishana nao, wajifunze, tujifunze kwao. TS Galaxy wakaiangalia Afrika kwa sasa hivi, hakuna kama Young Africans. Hakuna timu ambayo inacheza mpira ambao ukiuangalia hivi kwenye screen unaiona Borussia Dortmund ikiwa inacheza. Yaani hakuna klasi hiyo Afrika zaidi ya Young Africans. Kwa hiyo tukaletewa mwaliko na tulivyojua kwamba Augsburg wamesisitiza kwamba wacheze na timu kubwa Afrika, wacheze na timu ambayo itawapa ushindani, tukawakubalia ombi lao. Na ndio maana mechi yetu ya kwanza tarehe 20 Mpumalanga kule tacheza na Augsburg. Yaani timu ya Tanzania hapa kwa Mama Samia, Young Africans Sports Club, timu ya wananchi, itacheza mechi ya kimataifa ya kirafiki kwenye Mpumalanga dhidi ya Augsburg kutoka Ujerumani. Na sio tu Ujerumani, labda Ujerumani gani, kutoka ligi kuu ya Ujerumani, Bundesliga. Hizi ni mechi ambazo kwenye maandalizi tu zinakupa picha daraja la timu yako liko wapi, daraja la ukubwa na ubora na hadhi ya klabu yako iko wapi. Yanga haiwezi ikaenda kujificha huko ikacheza na timu ya daraja la 6 huko, alafu timu huko mkaa mnaficha pia na matokeo. Yanga ishavuka hizo leo. Yaani utoke hapa uende ukazurure mahala ujifiche huko ucheze na timu za daraja la 6, basi hata ukicheza pia matokeo hutaki kutoa kwamba nini kimetokea. Sisi tushavuka, ndio maana tumekwenda kule tumewambia Azam TV muonyeshe hii mechi ya Augsburg, Watanzania waone, dunia ione Augsburg akicheza na Yanga. Yaani kwa mara ya kwanza Thomas Muller atakuwa amekaa nyumbani kwake. Of course unajua Bayern Munich pia inabidi wafuatilie wapinzani wao kwenye Bundes. Thomas Muller atakuwa amekaa nyumbani kwake anafuatilia pre-season. Augsburg yuko wapi? Augsburg South Africa. Anacheza na nani? Anacheza na Yanga. Anaweka pale channel yake. Anaangalia, akiangalia tu anamuona Clatous Chota Chama, anamuona Maxi Mpia Nzengeli, anamuona Duke Abuya, anamuona daktari wa mpira Khalid Aucho. Thomas Muller anajiuliza, hawa wachezaji hawa wanaocheza hii timu inaitwa Yanga ni wachezaji kutoka wapi? Na hii timu ina ukubwa kiasi gani? Mbona kama naiona Borussia Dortmund, sababu jezi inaweza ikamchanganya Thomas Muller. Mbona kama naiona Dortmund ikicheza na Augsburg? Hiyo ndio level ambayo tumeona tukienda kucheza pale shekhe, na wachezaji wetu pia wanapanda thamani yao. Umeelewa? Yanga haiwezi kucheza mechi ya kirafiki unaitafuta kwa www nitumie linki, hapana. Hizo mechi za nitumie linki nione Yanga. Sisi tulia taratibu shehe. Tunakwenda kwenye mechi ambazo wewe sebleni kwako, wewe mkeo, mjomba, shangazi na ndugu waliokuja, mnaiangalia Yanga mkiwa mmetulia.
Na mnaangalia Yanga mechi ya viwango kweli kweli. Yanga na Augsburg. Unajua hausikii vibaya, unaweza ukajua umesikia vibaya. Yanga na Augsburg ndugu yangu ya Bundesliga.
Na sio Augsburg inayoshiriki ligi kuu.
Yaani hiyo timu huwa inacheza mechi Allianz Arena. Hiyo timu Augsburg huwa inacheza mechi na Dortmund, inacheza mechi na Schalke 04, inacheza mechi na Bayer Leverkusen bingwa. Bayer Leverkusen bingwa Bundes wanacheza nao. Kina Alonso huwa wanakaa chini, wanajifungia, wanaichambua Augsburg. Wanakwenda kucheza nao vipi? Hiyo timu hiyo tarehe 20 inakutana na ili barabara Young Africans Sports Club. Augsburg tunataka tumfanye kama kipimo hivi cha nini tutakuja kufanya kwenye chama. Tukimtumia Augsburg kama kipimo cha ligi tutakuja kuua watu hapa. Yaani tukisema tukacheza na Augsburg ndio kipimo cha kucheza na JKT Tanzania, tutakuja kuua watu.
Au watu kwa nini sema
Tutamtumia Augsburg kama kipimo cha Al Ahly, kwamba tukifunga geji hii kwa Al Ahly itakuwaje? Unajua hata mgonjwa ana dozi tofauti. Dozi, sababu kaka yangu Jemedari amekwenda JKT Tanzania, ameenda kuwa CEO.
hiyo
Nitumie fursa hii kwanza kumpongeza Jemedari Said bin Kazumari, umekuwa CEO wa JKT Tanzania, na nitumie fursa hii pia kukukaribisha. Maana kwa muda mrefu umekuwa ukimchambua Stephane Aziz Ki, ukimchambua Profesa Pacome, ukimchambua Aucho kwa mbali. Sasa utamchambua kwa karibu. Yaani utamchambua ukiwa naye karibu. Yaani utawaambia wachezaji wako leo mnakwenda kucheza na Clatous Chama. Zamani ulikuwa unaongea kwenye uchambuzi tu kwamba bwana unajua Yanga 3-5-2 sio 4 ngapi ngapi. Sasa hivi utakaa na kocha wako, mtapanga bonasi gani muwape wachezaji wako wakifungwa goli 3. Maana ukifungwa 3 na Yanga ni bonus hiyo.
kwamba ni chache.
Kuja ni goli 10 shehe. Ukifungwa 3 4 ni bonus, inabidi upewe, upongezwe kwamba mmejitahidi kuzuia Yanga isipate goli 10 next season, si jambo jepesi.
Hali kipi kinakupa jeuri hivi kusema kama mwakani goli 10?
Acha kwa nimalizane na Bin Kazumari shekhe, nimwambie Bin Kazumari, umekuja huku na Yanga ya msimu ujao unajua ni gusa unasa. Yaani ukigusa umenasa umeisha. Umekuja huku na tumekukaribisha bwana CEO. Sasa hivi tumekwambia Yanga ulikuwa ukiichambua hii. Kwa mfumo huu Gamondi hivi sijui Jobu hivi na nini sijui Yanga hapa pivot sijui utakutana nao sasa safari hii. Au pivot ndio kwanza pivot kidogo wapopishane hivi kwenye flanks. Utaiona flanks sasa ya Yanga ikiwa inafunguka. Na niwaambie JKT Tanzania tunawatamani kweli kweli. Sisi kama Yanga, niseme kwa niaba ya mashabiki wa Young Africans, wapenzi, wanachama wetu na wazee wa klabu yetu, tunaitamani kweli mechi ya Yanga na JKT Tanzania. Sio si tuna hamu nayo. Yaani tuna hamu na Bin Kazumari tukutane naye kwenye pitch. Yeye hapa akiwa CEO atakuja amevaa tai, najua siku hiyo pale Azam Complex au Benjamin Mkapa amevaa tai. Bin Kazumari amekaa kipara kinawaka namna hii, alafu huku amekaa Andre Mtine CEO wa Young Africans, alafu mbungi inapigwa, mimi nipo katikati kwa juu hapa. Akiwekwa nashuka na mgonga CEO, unaona double pivot hiyo.
Ila amesajili kule naye amesajili striker kocha kule.
Watu wamesajili, watu wamesajili line shehe, watu wamejisajili kwenye NIDA, kila amesajili kivyake.
Kuna striker kocha kule, striker na kocha msaidizi. Ogopi pia hilo.
John Bocco ni mchezaji wa viwango vya juu. Ukimzungumza John Bocco unamzungumza mchezaji mkubwa, mchezaji ambaye ana historia kubwa. Ni katikati tu hapa watu wenye uelewa mdogo wa football waitaka kumstaafisha kilazima. Unamkabidhi mtu timu akiwa na nguvu zake za kucheza. Nini kinakufanya umkabidhi timu? Wewe umeongea naye wapi akakwambia mimi nimechoka kucheza? Ni watu ambao hawajui mpira wakamuona John Bocco kwamba amekwisha. Lakini watu wanaojua mpira wamemuona John Bocco, wamemuita. Na John Bocco ninavyomjua, Captain John Bocco, hiyo mechi pia anaisubiri kwa hamu, na hao wasiojua mpira atakutana nao.
Labda niseme JKT Tanzania walikuwepo kwenye msimu uliomalizika. Tunaenda kwenye msimu huu, lakini msimu huu unaonyesha una hamnao sana.
Tuliwapa 5. JKT last season tuliwapa goli 5 mechi ya kwanza. Mechi ya pili wakatuchezesha kwenye shamba la mpunga hivi. Pitch ile ilipigwa maji pakawa na tope kweli kweli siku ile.
Mechi ikaisha bila bila. Lakini tulifunga pia goli siku ile, msisahau. Tulifunga goli, tungekuwa na VAR ya msimu huu, ile ilikuwa kamba ile. Tulipiga kamba siku ile, licha ya tope lile tuliweka kamba. Tungekuwa na VAR hii ambayo imezinduliwa hii, Yanga ingechukua point 3 siku ile. Lakini tuliwapiga kiganja. Kwa hiyo bwana Bin Kazumari, labda kama hawajakwambia CEO mpya, mwaka jana, mwaka huu, hizi za JKT hizi zitakuwa za kwako Shah. Ukaribia CEO.
Hivi JKT Tanzania na mtani, yupi unamtamani sana msimu ujao?
Na watamani wote kwa kiwango kile kile, nisiwe muongo, na watamani wote kwa kiwango kile kile. Yaani sababu wote hao niliwapa 5. Wote hao niliwapa 5.
Kwa hiyo dozi yao ya 10 ni wote.
Nikwambia si msimu huu shekhe, niwaambie viongozi wa timu nyingine, kama timu yako itafungwa goli 3 na Yanga goli 4, toa bonus kwa hao vijana. Umevuja jasho kuizuia Yanga, Prince Dube 90 minutes haijakuweka, kumzuia Pacome 90 minutes. Okay, kocha anaamua kupanga Mzize, Pacome, sio. Jamani, kipigwa 3 toa bonus kwa vijana, waambie bana hongereni, mmejitahidi, mmezuia Yanga goli 3. Yanga sasa hivi ni timu kubwa, yani timu ambayo inatisha. Hata unajua kuna timu inatisha kwenye makaratasi, inatisha uwanjani. Yanga inatisha hata ukitaka kulala huwezi kuiota. Hiyo ndoto yake huwezi kuipata. Yaani kwa mfano ukalala hivi ukasema nataka niiote Yanga, hiyo ndoto haiwezi kuja kwa sababu huwezi kuamka ukiiota Yanga. Utapata mshtuko mkubwa wa moyo. Hivi unalala afu ndotoni unamuona Gamondi kapanga Pacome, Chama na Azizi. Hujafa wewe na mshtuko wa moyo huko ndotoni.
Hali hawajacheza lakini bado.
Mimi nawaona Avic Town ndugu yangu. Mimi nakwambia hiyo tofauti yangu mimi, unaona kwa mfano mimi. Tumeanza maandalizi ya msimu. Mimi nipo karibu na timu. Hii ndio tofauti kubwa watu waelewe. Mimi nipo karibu na timu. Toka day one mpaka leo mimi nipo karibu na timu. Naenda mazoezini, naangalia aina mazoezi, naangalia performance, kila pigwa naona. Mimi sipewi taarifa kwa WhatsApp.
Nani sasa anapewa taarifa kwa wazi?
Sasa unaona shekhe? Timu ipo kusini, msemaji ipo kaskazini. Alafu kutu baba umeona? Timu ipo huku, wewe upo huku, taarifa kwa WhatsApp. Alafu ndo unakuja kuonekana unazungumza vitu visivyokuwa na logic.
Ila naye anajinasibu ana vyuma.
Ndio nakwambia shekhe, mimi kama msemaji wa timu kubwa, namba moja lazima niiangalie timu yangu. Hii inachokuja kuwaambia wanachama niwe nimekiona. Mimi nilikwambia Duke Abuya anajua boli, nilikwambia pacha ya
Nataka kusema shusha shusha tu shusha tu.
mpya unanikaa kichwani huu. Pacha labda nilikwambia labda akicheza Chama na Pacome nini kinatokea, nimekiona mazoezini. Nilikwambia timu yetu fitness yake imepaa, nimeongea na kocha Taibi, nipo nao karibu, tunaondoka tunakwenda South Africa. Mimi nipo kwenye safari, mimi sio staff wa nyongeza kwenye timu. Yaani unakuwa msemaji kama nyongeza, yaani wewe msemaji upo kwa ajili ya kupiga mdomo tu. Hapana shehe. Mimi nipo kwenye safari, timu inasafiri, naona bwana timu yangu ina report, timu yangu inasafiri. Msemaji timu inasafiri inaondoka. Sasa msemaji unakuwa wewe timu ipo huko unabakia huku, msemaji wa WhatsApp. Vipi huko leo? Ndugu yangu. Bwana Alwatan, kuna msemaji mmoja taarifa za timu anazipata kwa WhatsApp. Vipi hata mtandao haushiki huko. Vipi huko? Haya anakata anaanza kudanganya watu.
Ali hapa hapa.
Mimi nipo na timu, naiona timu naondoka nayo, naona napata. Nakwambia sasa hivi kwa mfano, nakwambia sasa hivi mtu anaitwa Boka. Lomalisa alikuwa anapiga cross zile za maji, anatupa hivi. Boka anapiga cross dongo shehe. Jana mazoezini alipiga cross chuma, Maxi Mpia Nzengeli akapita nao kichwa. Baada ya kufunga goli Maxi ikabidi aitwe dokta, apewe kidogo dawa za kutuliza kichwa. Cross dongo Boka anapiga. Boka siku ya kwanza anakutana na Prince Dube, alimuuliza hilo swali, kichwa yako ina nguvu? Boka siku ya kwanza anamuuliza Prince Dube, kichwa yako ina nguvu? Akamwambia nguvu ya nini? Nataka nibebeshe mizigo magunia? Akamwambia no, mimi cross zangu ni tofauti kidogo na Lomalisa. Mimi si cave, mimi naleta mashine. Yani wewe ukitia tu mguu hivi, ukitia ndoo hiyo kamba, yani hamna kipa na daka. Mimi cross yangu ni cross imeshiba. Nikaenda Avic nikawa namwangalia Boka nakimbia. Kwanza sidhani hizo alikuwa anashindana Boka na Kibabage kukimbia.
Tukawa tumeshindwa kujua, yani kasi yao wanavyokimbizana ni hatari. Huu upande wa kushoto kuna balaa kweli kweli she. Boka na Kibabage, yani kuna balaa kweli kweli. Boka kasi yake huku kushoto. Alisema ndugu yangu siku moja Alwatan, sifa ya Boka ni tofauti na mabeki wengine. Mabeki wengine sifa zao wanapanda na kushuka. Na beki wanapanda, Boka anapanda na kufunga. Boka akipanda ni goli hilo. Akipanda Boka akata mstari kaja juu ni goli hilo.
Hicho ndio kinakupa jeuri ya kwamba goli 10 zipo.
Nishaona, nimemuona Yao Kouassi, nimeona competition yake na Kibwana. Kibwana kazaliwa upya. Kibwana sasa hivi anautaka, yani anautaka mpira kweli kweli. Anautaka mpira kweli kweli.
Alisema kazini kwake kuna kazi.
Nakwambia Kibwana huyu wa sasa hivi nilimuona mimi Avic Town, Kibwana akawa wa moto kweli kweli. Nimemuona Faridi Musa Maliki, yani nimemuona Faridi wa moto kweli kweli. Nimemuona Dennis Nkane wa moto. E bana, nimemuona Jonas Mkude nungu nungu namba 6, ni hatari. Sikwambii sasa Sure Boy ni balaa. Sure Boy yani walikuwa timu mbili, Sure Boy na Aucho, huu namba 6 huku namba 6, wakawa wanashindana pasi. Kila mmoja akapiga pasi 1500. Jumla ni pasi 3000 watu wawili kwenye mechi. Sure Boy na Khalid Aucho. Mimi nimeona kwa macho yangu na kwenda Avic Sheikh. Mimi si report timu kwa WhatsApp, na kwenda Avic naiona timu South Africa tayari kwenye safari nimo na kwenda naona timu yangu naisemea kitu ninachokijua. Mimi sisemei tu kwa ajili ya kupiga kelele, naona. Unaelewa, naona kwamba kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, naona.